Maoni yao, lakini kwa muktasari tu, hili ndio joto la kisiasa linavyopanda sekunde baada ya sekunde.
Hapo nikiona wengine ngwe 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 ngwe, mtu amekuwa huko amepewa kazi, badala ya kazi ni mdomo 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 mdomo. Alafu sasa mi tutafanya na kwa nini hukufanya wakati ulikuwa huko?
Na mimi sishindane na wewe. Waswahili wanasema pilipili usioila ya kuwashiani nini, my brother.
Hii mambo ya makelele kila saa, kichwa yako ni makelele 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 huko huko huko. Watu wawache upuzi.
Si Big Four ilizama? Si mambo ya chakula ilizama? Si saa hii unga imefika shilingi 200 kwa pakiti moja, ile ilikuwa shilingi 100. So tafadhali kuja polepole, my friend Uhuru Kenyatta, please.
Kama wewe kila saa kazi yako ni kuangalia rear view mirror, huna chochote ambacho unaweza kuambia mtu ambapo pahali unataka kwenda. Kila saa ni kuangalia ule alifanya, ule alifanya, ule alifanya, ule alichukua bibi yangu, ule sijui alifanya nini, ule alifanya nini. Kama alichukua bibi yako, si utafute mwingine.
Aida, si yeye angenisaidia kuomba kura? Si angenipigia kura? Mimi sijamwambia Uhuru Kenyatta anisupport, hapana. Wacha tu akae kando. Mimi I am good enough.
Hakuna mtu analazimisha mtu kufanya chochote, lakini fikirieni jameni, think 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 very, think very hard.
Na mtazamaji, ilikuwa jana na leo kuna mengi pia yameweza kuendelea, na ndio maana nataka tuangalie hili joto la kisiasa linavyochacha hivi sasa lina athari gani kisiasa. Niwakaribishe tu, asante sana Kabando Komando kufika, Gloria shukran sana, Bitre Lachi pia vile vile asante, na Gladys Shollei ambaye katika maeneo ya Uasin Gishu pia asante. Na moja kwa moja nitakuwa nakuja kwako Gladys Shollei. Nafikiri umeweza kuona kwa muktasari tu labda pengine yale ambayo yanaendelea. Lakini mtazamaji ananiambia, mwelekezo wangu ananiambia kwamba tuanze studioni kabla ya kuelekea katika kaunti ya Uasin Gishu. Nafikiri tumeweza kuona yanayoendelea. Hii hali ilivyo ya kuanzia jana ina athari gani katika siasa?
Asante sana Rashid. Kwanza mimi niwasalimie wote wana Dagoretti North. Nafikiri tumeshinda na hao, tukarudi tukaenda na Mama Martha mpaka kule, tumetembea Nairobi leo. Na niseme ya kwamba wajua, Jumapili iliyopita nilisema hapa, hii kizaazaa ya Jubilee ati mnajibizana mwajibizana, haisaidii Kenya, haitusaidii, haisaidii na ndio imeleta uhasama huu wote tumekuwa nao tangu, maana kila mtu ana nguvu zake, kila mtu yuangalia, kila mtu aliingia akijua mimi natamani niwe hivi, mwingine hivi. Sasa mmefika mpaka wakati mnatoa sera zenu, mwarudia sera zenu, mmezirudia yani kumaanisha kila kitu tena mwataka kuturudisha 2013. Mwanza safari ile tulianza ile imetukula. Nyinyi wenyewe mwazungumzia yale maswala mmeharibu. Wasema maswala ya unga imepanda, unga wewe mwenyewe ulikuwa mfanyi biashara. Wewe mwenyewe ulianza hiyo biashara, uliharibu wakati mlikuja. Mkakataa, wakulima wakaona ala, twalima, mahindi yetu hainunuliwi.
Lakini labda yeye atahoji, atasema kwamba hakuna ushahidi wa kwamba mimi ndio niliharibu biashara hiyo, kwa sababu kama kuna asasi zingefanya uchunguzi akanipata na kosa, ingekuwa nimechukuliwa hatia, kumaanisha kwamba
Mimi sisemi yeye, nasema Jubilee yote bana.
kwa pamoja.
Manake mawaziri walikuwa wenu. Kwani walikuwa nani? Na waziri alikuwa waziri kutoka eneo za Rift Valley, si ndivyo? Bonde la Ufa. Huyo waziri alifanya hiyo kazi kuanzia 2013 hadi 2017. Mkaja wakulima wakawa na walilia, jamani tununulie mahindi yetu. Tukasema hatutaki, twaleta mahindi kutoka nje. Wakulima wakafanyaje? Wakaamua sasa napanda mahindi ya nini? Sasa kila mtu alipoamua hapandi, hapa ndio tumefika Kenya. Hapo ndio sasa tunaona uhasama umeingia, watu wanashindwa bei imepandaje. Si bei tu, ni kwamba mkulima pia aliona yale ile fertilizers, vyombo vile yuatumia kulimia lile shamba, pesa pia imepanda, akilima apata hasara, hapati faida.
Naam. Kwa hiyo kimtazamo wako Beatrice Elachi, unasema kwamba haufurahii kile ambacho kinatamkwa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta na hufurahii kile ambacho kinatamkwa pia na naibu wa rais William Ruto.
Kwa hivi sasa nimesema na narudia, mimi ni wa Jubilee, wakati umefika tuondoke.
Tuondoke, tuache sasa serikali, wale hawajawahi kuwa ndani waingie humu ndani, waambie Wakenya ukweli. Kwanza watuambie kwa kweli hizi vitu zote tumefanya ziko sawa. La pili watuambie tulichukua madeni hiyo, tusipoleta wageni ndani ya hii nyumba, hii nyumba itabaki vile vile, shida zitakuwa zile zile, tutalia zaidi ya vile tunalia.
Naam, Gloria, nafikiri umeweza kumsikia Beatrice Elachi anasema kwamba kweli yanayoendelea ambayo yanafanyika na viongozi walio madarakani ambao ndio viongozi wa serikali ya Jubilee wote kwa pamoja, anasema haridhiki na afurahii yale malumbano ambayo ameweza kuanza, kwa sababu kila mmoja ana haki ya kusifia maendeleo ya Jubilee na kila mmoja ana haki ya kubeba lawama kwa pale ambapo pana ukosefu, lakini sio kushutumiana.
Mahali ambapo tumefika, kuna watu ambao wameshika serikali mateka. Yani we are calling it, we've been held captive. Ukiangalia maneno ambayo inaendelea kiekonomia, ama kama ni maneno ya biashara, maneno ya hata hiyo maneno walikuwa wanatuambia BBI ati sasa tuko na peace na nini, hiyo ndio tunatafuta kuunganisha Wakenya. Ukiangalia haswa wale ambao pia walikuwa wanatuuzia hiyo maneno, hizo sera ati tuko hapa mbele tunataka kwenda tupeleke nchi yetu katika another level. Ukiangalia vitu ambayo wanafanya saizi, hata ukisikia matamshi ya Uhuru Kenyatta, ungesema kweli yule ni mtu ambaye alikuwa anasimamia maneno ya kuunganisha Wakenya. Matamshi yake haisemi kuwa clearly he was not interested na maneno ya BBI. Pali tumefika kisiasa ni watu ni kama wamegutuka, wameona kuwa enyewe freedom is coming, tuko August 36 days or is it 37 days, na wanaanza kuogopa, na ndio unaona matamshi yanaanza kuwa kabisa yale mabaya, kwa sababu kuna hiyo it is a recognition. Kuna mtu ameona kuwa vile ambavyo walikuwa wanajaribu kupanga serikali ikue August haiendi hivyo. Na ukiangalia pia matamshi ya William Ruto, unajua inafika mahali pia hata unyenyekevu ati kuwa huyu ni mkubwa wangu, huyu ni mtu ambaye nafaa kuwekea heshima. Punda pia uchoka.
Lakini pengine Gloria, nitakuuliza swali moja.
Punda uchoka na unafika mahali unasema hapana, hata yeye ameenda sana.
Gloria, swali moja nitakuuliza. Ikiwa unasema kwa naibu wa rais kujibu kuwa na tatizo, na je rais kusema kwamba unayetaka nafasi uko na nafasi ya kubadilisha lakini ulishindwa kubadilisha inakuwa tatizo?
Kwanza rais sijui kwa nini anajiingiza katika maneno ya siasa ya 2022. Hapo ndio shida ya kwanza inaanzia. Yeye anafaa kuwa yule inaitwa hapana, kuna haki na pia anafaa elewe kuwa yeye ndio kwa sasa yeye ndio rais.
Haki yake kidemokrasia.
Yeye anafaa aunganishe Wakenya wote, si ati Wakenya tu wa Jubilee ama wapi. He is supposed to be the symbol of unity. Na ile maneno anafanya saizi, kwanza kitu ya kwanza kusema ati nimeendorse huyu mtu, hapo kuna makosa. Kuenda kuweka matamshi kutukana any presidential candidate, kama ni Wajackoyah, kama ni hapo pia kuna shida, kwa sababu yeye as a symbol of unity anafaa ajiangalie, ajiulize kwamba kama rais anafanya kazi yake kweli.
Kabando amekuja na swali zuri. Gloria anasema kwamba rais si sawa, ila hali atahoji atasema kwamba ana uhuru wa kidemokrasia kumshabikia anayemshabikia, lakini kwa jana kusema kwamba huyu mwingine hafai, kwa hiyo tusiende upande huo. Gloria anasema kwamba si sawa kwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta kufanya kitu kama hicho.
Asante Rashid kwa Jumapili ingine. Kwanza nitangulize salamu, nimetumwa na salamu kutoka Mukurweini, Pastor Reverend Kennedy Muigai wa moderator wa Mihote Parish. Tulikuwa nyumbani kwa Winnie Wanjiru Wachira, mwalimu ambaye ni mke wa Benson Wachira wa Mbogo, kwa maombi ya kumfadhili na kumneemisha akielekea Thogoto Kikuyu kusomea shahada ama degree ya kuwa reverend na pengine kuwa bishop. Wamesema nikusalimie, na huyo bishop ameomba na akatangaza.
Salamu zimefika.
Kwa hivyo wakiona sijafikisha, asante sana.
Sawa sawa. Salamu zimefika, shukrani.
Sasa hilo ni swali nzuri sana na ni swali muhimu. Vile hawa dada wawili wamenena, kuna ukweli mzito kwamba utaifa ni muhimu nchini, na kwa vile wengine wetu tulitamka miaka miwili iliyopita na hata mwaka jana tukakariri kwamba kama tungekuwa kwenye hicho kiti cha hadhi na ufalme wa nchi, ni vizuri sana tunaposalia siku chache tuwe tunasambaza mambo ya uwiano, mambo ya ushirika na mambo ambayo italeta mpito wa serikali ya awamu ya tano. Na kwa vile kwamba Nimeona hapo naibu waziri akisema, naibu wa rais William Ruto akimkashifu sana Rais Kenyatta.
Alikuwa anajibu
Alikuwa anajibu naye anamkashifu, naye rais anakashifu huyu. Mimi na wengine wengi tulikuwa kwa Jubilee na tulisema wiki iliyopita Jumapili hapa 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 ni kwamba kashifa ama dosari, makosa yaliyoonekana na ambayo yaliathiri maendeleo na kuzuia maendeleo ya nchi ama ushirika wa nchi, umoja wa nchi katika serikali ya tamu ya kwanza ya Uhuru Ruto. Huwezi kumuondoa Ruto, huwezi kumuondoa Uhuru. Ilikuwa ni serikali moja. Kuna mambo ambayo walishinda, lakini pia kuna mambo ambayo yamekosea. Kwa hivyo jambo ambalo naona ni unafiki ni pale naibu wa rais anasema kwamba serikali ilisimama kufanya kazi 2018, lakini ukweli wa mambo, na nikurudia tu, ni kwamba kuna mambo mengi, kashifa kubwa, ufisadi, wizi ambao sisi tuliushuhudia na tunajua. Na kwa hivyo kama mimi ningekuwa mshauri wa rais, najua dada yangu Beatrice ako pale karibu karibu, ningesema hivi, na niseme nilikuwa mwania wa kiti ya Senator Nyeri na tikiti ya na Kenya iko ndani ya Azimio, ningemwambia rais, mos mos, taratibu, tulia kidogo, siku zinakaribia, atakaye shida atakuwa rais wa awamu ya tano na atahitaji ushirika wa ewe rais ambaye unaondoka kustaafu, ndiposa nisi iwe pamoja.
na yule ambaye anaingia
Kama ningekuwa mshauri wa rais ningesema hivyo, lakini nieleze, hata ndani ya Jubilee, si kwa rais tu, bado kuna watu wanajipiga vifua.
ngamwambia ende taratibu.
Hata kule naona, hata kule mashinani.
Tutakuja hapo. Kabando anasema kwamba kimtazamo wake angemwambia rais atulie, maneno ambayo nafikiri pia Beatrice Elachi amesema kwamba aoni kwamba ni sahihi, tunapoelekea itakuwa sio pazuri. Gladys Shollei, nafikiri alikuwa tuanze na wewe mapema lakini hatukuweza kupata. Swali ambalo tunauliza ni kwamba baada ya rais kuyasema aliyoyasema, naibu wa rais alikuwa kwa wanajibu, lakini kuna ujumbe amekuwa akisisitiza sana kwamba usiingilie masuala ya nani unamshabikia nani, tuachie wale ambao tunashindana, tushindane, ukae pembeni. Kwa nini hili limekuwa linasisitizwa sana kutoka upande wa Kenya Kwanza? Gladys,
Asante sana Rashid na Mashirima, nashukuru kwamba mmeweza kunileta hapa katika studio na salamu kutoka Uasin Gishu County. Kwanza hizo matamko ya president wetu Rais Uhuru Kenyatta nimetazama na kusikiza na nimeshangaa zaidi na nimestuka pia, kwa sababu nilimwangalia akiongea na nikarudia tena hiyo video na nikasema hii ni ukweli ama ni ya kutengenezwa? Kwa sababu niliangalia amri mkuu wa majeshi ya Kenya akiongea kama mtu ovyo ovyo katika soko.
unamaanisha nini unaposema hivyo? Na alikuwa kwa
Vile aliongea, wacha niseme, hakuongea akiwa presidential at all. Alikuwa anaongea kama mtu anafahamu kwamba yeye ni president na anafahamu kwamba yeye ni mtu anaongea na nchi mzima na wanahitaji kumuona kama mtu mzima, mtu mwenye ako ni amri mkuu wa majeshi ya Kenya. Alikuwa anaongea ni kama hajifahamu vizuri, na pia anaongea akirusha mikono juu, akisema, akiongea maneno kama nge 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 nge. President hawezi ongea hivyo. President hawezi kutamka maneno ya kusema mtu anaenda akisema ho hii. Yani hata ile words alitumia, it's embarrassing.
lakini
Mimi nilisikia aibu kama mwana Kenya. Hiyo ni aibu kubwa sana.
Gladys, kuna swali moja.
Kuna decorum inahitajika kwa president akiongea. President anataka na kusimama na kuongea kwa mfano fulani.
Lakini Gladys, kuna swali moja labda pengine kabla tuje kwa Beatrice Elachi, kwamba mbali na kusema kwamba alitumia ng'eng'e ama kurusha mkono, kuna ujumbe alikuwa anaupitisha kwamba ikiwa tumefanya kazi mimi na wewe serikalini na ulikuwa kuna fursa ya kuweza kubadilisha masuala mengi ya kimaendeleo kwa nchi ya Kenya, ikiwa hukuyafanya wakati huo, Sasa hivi unasema utayafanya. Kipi kilikunyima wewe kutotekeleza? Nafikiri hasira yake ni kwamba ilikuwa tufanye kazi, lakini hatukufanya kazi. Mimi nikafanya.
Wacha nikueleze Rashid, nafikiri inajulikana na nyinyi kama wanahabari muko na hiyo fahamu kwamba president alifika wakati aliandika executive order enye aliweza kuleta mabadiliko katika kazi ya under the National Government Coordination Act, akampa kazi enye akampa deputy wake, akampa Fred Matiang'i. So sisi tunajua hawezi kusema tulikuwa tunafanya kazi pamoja kwa sababu alimnyang'anya ile kazi walitakana kufanya kazi pamoja. So asikuja kutuambia kwamba angetakana kufanya kwa sababu yeye ndio rais wa Kenya, yeye mwenyewe aliandika hiyo executive order na yeye mwenyewe aliondoa hizo kazi angeweza kufanywa na deputy president wake, na pengine anafikiria na sisi wa Kenya ni wajinga sana na kwamba tumesahau.
Na bila
Hatujasahau, Mr. President. Sisi tunakumbuka hiyo order na ilikuwa katika Kenya Gazette, so iwezekani ukuja kutuambia alikuwa na wakati. Na pia at the end of the day yule mtu anatakikana
lakini Beatrice, kumradhi, Gladys, kuna swali moja nitakuuliza kabla tuende mapumzikoni kidogo. Unasema kwamba kweli palitolewa agizo la kiserikali likamfanya kwamba Waziri Fred Matiang'i apewe majukumu katika baraza la mawaziri.
Fred Matiang'i,
Naam, swali ambalo tunauliza Kenya sasa hivi unapokuwa unachangia na mimi na niko studioni.
yes.
Naibu wa rais wa nchi hii ya Kenya ni nani kwa sasa hivi?
Rais wa Jamhuri ya Kenya ni William Ruto, na kwa sababu alipigiwa kura pamoja na Uhuru Kenyatta na wananchi wa Kenya.
Kwa hiyo
Lakini si tunaongea ya maneno ya baada ya
lakini ndio nasema mtu atauliza Gladys, kwa hiyo kama ni naibu wa rais ana kila haki ya kutekeleza majukumu.
unajua Rashid, hold on a minute. Unajua Rashid, wenzangu waliongea au kuinterrupt. Tafadhali unipe nafasi niongee, alafu nikimaliza uniulize swali.
Swali ndio nauliza, ndio maana nimesema kwa sasa hivi umesema aliondolewa kwa ile executive order, tumekubali, na nikauliza swali kwamba sasa hivi kama yeye naibu wa rais ana majukumu yote ambayo anafanya ya kiserikali ama hana?
Yes. Rashid, what we need, unataka na wananchi waelewe kwamba tangu 2013 mpaka 2017 kazi ilifanyika vizuri katika Kenya. Waliweza kuweka ile foundation ya vile kazi walikuwa napanga. Saa zile walifika mwaka wa 2017 baada ya kuchaguliwa, wakati wa 2018 walianza kazi, lakini badala ya kuanza kazi ya Big Four wakaanza kutafuta maneno ya BBI. Wakashughulika na BBI miaka 2, wakatumia pesa mingi enye kotini imesema ilitumika kwa hali ya haramu. Halafu baada ya hiyo akaweza kuandika hiyo executive order, kazi yote ya supervision ya projects ya Big Four alimpatia Fred Matiang'i. So akitaka kumuuliza mtu kwamba kazi ijafanyika, tafadhali aulize Fred Matiang'i. Pia president aliongea wakati alikuwa Sagana, akaambia watu Sagana, mimi sikuwa na mtu wa kunisaidia, nikatafuta Uhuru Raila Odinga ndio aweze kunisaidia. Na pia wakati ya National Delegates Conference ya Jubilee alitamuka pia na akasema mimi nilitafuta mtu mwingine kwa Raila Odinga kunisaidia ya kazi ya wananchi wa Kenya. So kwa sasa vile bei ya fertilizer imepanda, bei ya unga imepanda, bei ya mafuta imepanda, tafadhali wananchi wa Kenya waulize Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, kwa sababu Raila Odinga ni msaidizi wa Uhuru Kenyatta.
Shukran. Asante sana. Na meweza kumsikia, nafikiri nataka aweze kufafanua vizuri, ndio maana nimeweza kumuuliza pale Gladys Boss Shollei kwamba anasema baada ya kwamba majukumu yake naibu wa rais yaliondolewa, ni kwamba sasa hivi hatuwezi mlaumu wakati hakuna maendeleo katika nchi yetu ya Kenya.
Yes.
Maanake alifanya mengi wakati alikuwa kwa nyadhifa zile zilivyoondolewa sikaweza kumtatiza. Nafikiri nilikuwa nataka fafanuo, tukirudi je tupate maoni kutoka kwenu kwamba mnakubali kwamba kweli naibu wa rais William Samoei Ruto hana nguvu za kufanya kazi kwa sababu ya agizo la kiserikali kutolewa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta au la. Tukirudi itakuwa nampa nafasi Beatrice Elachi na wengine waweze kuchangia kuhusiana na hoja ambayo tunaizungumza studioni.